Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Naam, karibu mtazamaji wa Njochi TV, tunakualika kufata matukio yetu. Matukio ya leo tunakujuza kwamba kumeripotiwa mapambano makali kati ya makundi mawili yenye kushikilia silaha likiwa lile la Mai Mai wanaoongozwa na Kibukila dhidi ya lile la Gumino ambao wanaongozwa na Kanali Ntoro Rukunda Makanika katika kijiji cha Lusuku. Lusuku ni kijiji ambacho kinapatikana ndani ya sekta ya Tanganyika kwenye grupementi ya Basilocha tarafani Fizi. Kwa mujibu wa duru zetu ni kwamba ni mapema asubuhi ya siku ya nne hii ndipo Wagumino wamewasili ndani ya kijiji cha Lusuku na kuanza mashambulizi. Wanamgambo hao wamefanikiwa kupeleka ng'ombe ambazo zilikuwa zimehifadhiwa ndani ya kijiji hicho cha Lusuku, ila wanamgambo wa Maji Maji pia wamekwenda na moto mkali na kushambuliana na Gumino hao na kuwezesha kurudisha baadhi ya ng'ombe hizo ambazo zilikuwa zimechukuliwa. Kwa mujibu wa duru zetu toka shirika la raia ni kwamba Mgumino mmoja amepoteza maisha na silaha yake imechukuliwa na mgambo wa Majimaji. Hali hiyo imezua hofu katika kijiji cha Lusuku ambako watu wengi wamekimbia kijiji hicho na kujielekeza maeneo ya maporini ili kuhofia usalama wao. Ni mida ya jioni ndipo watu wameanza kurudia ndani ya kijiji hicho baada ya hali kurudia tulivu. Licha ya hivyo, hali inaendelea kuwa tete, kwani raia hawajui ni mida gani tena wanamgambo hao wanaweza kushambulia kijiji hicho. Bwana Innocent Like, kiongozi wa shirika la raia katika kijiji cha Mulima, ameongea nasi na kutuonyesha namna gani hali ilivyokuwa.
Oh, huko tuko sawa kwa sababu tunapigana, lakini leo siku wa kundi la Wangomino toka maeneo ya huku Yulu Kalonge, mwingine wanaita Kalonge, wakajielekeza Lusuku, wakaja na lengo la kuja iba ngombe. Kwa hiyo wakakamatana na kundi la wa Maimai na ngamu ya Ngomino kukapotea umoja. Hiyo ndo habari na kuleta zile ngombe zote hivi natoka Lusuku kwenye kulipitika ila kote. Kwa hali ya usalama sio mzuri zaidi, kwa sababu kwenye kulisikilika milio ya risasi, labda kuna kuwaka woga tu. Ngombe ni ngombe za Mubembe, ngombe za Wabembe ambao walikuwa Wanyamulenge, walitoka kule Yulu milima mirefu kuja kuiba ngombe. Wakati walikuja iba zile ngombe, ndio wa Maimai wakawafata na kufanya exchange ya masasi, wakarekipere zile ngombe zote, na ngambo ya Ngomini kukapotea mtu mmoja. O, zile ngombe sizo za Wanyamulenge, lakini patana na gisi tulivyopata, ngombe ni za watu wa Lusuku ambao wanafuga ngombe zao hapa Lusuku, sababu turi ya mbele walikujaga tena wakabeba zingine. Leo tena walikuwa na lengo za kuja kamata zingine, ila siyue kama ni za Wanyamulenge, lakini walisema kama ngombe ni za wakaaji wa Lusuku. Raia walikimbia, lakini hivi wanaanza rudia polepole. Ni usalama sio nzuri kabisa, kuna maafa upande wa raia.
Ninyi kama shirika la raia mna ujumbe gani kulingana na hali hiyo?
O, sisi unajua raia inalomba tu usalama tu, sisi tunaomba usalama na serikali ifanye kazi yake juu kitu ya vita hatukwaki inaleta maendeleo hata moja, lakini kuharibu vitu tu na raia kuwa na wasiwasi kila siku, hawalali na amani na mpori na watoto. Sasa ile ndio inasababisha uofu sana kwa waraia.
Na ni hapo tumefika mwisho wa matukio yetu Alhamisi hii ambako tulikuletea mapambano ambayo yaliripotiwa leo katika kijiji cha Lusuku. Tumekuambia kwamba Lusuku ni kijiji ambacho kinapatikana tarafani Fizi ndani ya sekta ya Tanganyika, ni kwenye milima ya tarafa la Fizi ndani ya grupementi ya Bashilocha. Hali hiyo imezua hofu kubwa. Wakaaji wanaomba serikali kudumisha usalama eneo hilo, kwani maeneo yaweze kuongozwa na kundi mbili zenye kushikilia silaha kinyume cha sheria. Ifahamike kwamba Lusuku ni kati ya maeneo Ambayo usalama unaripotiwa kuwa mdogo siku baada ya siku baada ya mapambano ya kiukabila yaliyotokea kati ya makabila kwenye milima mirefu na mifupi ya tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga. Mimi ni Lubunga Bakwa Voix wa Njochi TV.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.